رمضان قد أهل بالصيام وأطل مسعدا أهلا.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بفضل الله، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أعز الخلق وأشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وطبيب قلوبنا حبيب إله العالمين أبي القاسم Muhammad وآله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. Ndugu wasikilizaji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tuko tena leo hapa tukiwa tuendelea kueleza baadhi ya mambo na matukio yaliyotuka katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kama kawaida, mambo hupitana na mambo hutofautiana kwa uzito wake na hali yake. Katika mwezi wa Ramadhani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia ndani yake minasaba mingi. Kufa Bibi Khadija na Hamir Rasul Abu Talib salawatullahi wasalamuhu alayhima. Mwaka aliyokufa Bibi Khadija na Abu Talib, Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa uzito na umuhimu wa watu hawa katika da'wa na kazi walioifanya, ilimpelekea mwaka ule auite Amul Huzni, ni mwaka wa huzni. Na mnasaba kama huu ulitokea katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Katika mwezi kama hunu kulitokea Ghazwatu Badr, vita vya mwanzo katika dini ya Kiislam vilivyopiganwa na Uislamu ukapata ushindi mkubwa, kukadhihiri muujiza miongoni mwa miujiza ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mpaka Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akawa yuwawaonesha maswahaba pale mahali watakapoanguka wale maadui zake. Hapa ataanguka Umayya, hapa ataanguka Abu Jahal, hapa ataanguka fulani. Hili pia lilipatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Vile vile kulipatikana fathi Makka, kufatihiwa Makka na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kumwambia Al-Imamu Ali apande juu ya mabega yake kuwaangusha maswanamu walioko ndani ya Al-Kaaba. Hiki kikiwa ni cheo kikubwa, si yoyote anayestahiki kupanda juu ya bega la Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini Al-Imamu Ali kwa amri ya Bwana Mtume alipanda na akawa yuwaambia wale masanamu yakianguka, wa qul jaa al-haqqu wa zahaqa al-batil innal batila kana zahuqa. Imekuja haki na leo imepomoka na kuanguka batil, na batil ni yenye kuanguka. Hili pia lilipatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Katika mwezi kama hunu alizaliwa al-Imam Hasan, mjukuu wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Zimepokewa riwaya nyingi zinazoonesha ubora na utukufu wake, mpaka Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kusema Al-Hasanu wal-Husain imamani qama au qaada. Alhasani walhuseini ni maimamu wawili hawa, wakiwa wamekaa au wamesimama, yani wakiwa watapawa uimamu na uongozi wao ni maimamu, na musipowapa kwa Mwenyezi Mungu wao ni maimamu, mabwana wa mabarobaro wa peponi. Yote hii ni katika kuonesha utukufu na fadhila za mwezi wa Ramadhani kwa minasaba iliyotokea. Katika mwezi huu kuna kuteremshwa Al-Qur'anul Karim, kitabu ambacho kwamba kimeteremshwa, kimejaa baraka ndani yake. Lengo na makusudio ni watu wazizingatie na wazielewe na wazifahamu zile aya zilizoshuka ndani yake, ili kiwe ni mwongozo. Kitabu kama hiki kiliteremka katika mwezi mtukufu wa Ramadhani daf'atan wahida, kutoka katika Lauhil Mahfudh mpaka kwenye kifua cha Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika mwezi kama huu wa Ramadhani kuna kitu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewahusu kwa kitu hicho Waislamu. Amewapa Laylatul Qadr, usiku mtukufu. Siku ya Laylatul Qadr khairun min alfi shahr, ni bora kuliko miezi 1000. Miezi 1000 takriban ni zaidi ya miaka 80. Sasa leo twataka tuzungumze, tubainishe ubora wa Laylatul Qadr na namna gani mwanadamu ataweza kufaulu kufikia usiku mtukufu kama hunu, na yeye awe atakuwemo katika fadhila za Laylatul Qadr. Nini maana ya Laylatul Qadr? Usiku mtukufu. Neno Al-Qadr mara nyingine katika lugha ya Kiarabu Al-Qadr ya kusudiwa cheo na utukufu. Mara nyingine huja ikakusudiwa dhiki. Wadhannuni idh dhahaba mughadiban fadhanna an lan naqdira alayhi fanada fi dhulumati la ilaha illa anta subhanak inni kuntu min adh-dhalimin. Dhannun, mwenye tewa, Nabii Allah Yunus alipokwenda akiwa amekasirika, fadhanna, akaona an lan naqdira alayhi, hatutompa dhiki yoyote. Kwa hivyo Laylatul Qadr kwa tafsiri nyingine ni usiku wa dhiki, kwa maana wale malaika wanaoteremka kutoka mbinguni wanavojaa katika ardhi kama hii, na udogo wa hii ardhi huwa ni kama mfano wa kikwakwa cha ndimu, kwa mnasaba wa yale mambo ambayo huteremka katika usiku kama huu. Kwa hivyo imeitwa Laylatul Qadr ikiwa itamaanisha ni usiku wa dhiki. Dhiki zenyewe ni kuwa udogo wa ardhi na viumbe vinavyoteremka kwa wingi katika usiku kama ule. Ikirudi dhiki hii ni katika kueleza ule ule utukufu wa Laylatul Qadr. Maana nyingine ya tatu ni kuwa Laylatul Qadr ni usiku wa kupangwa majaliwa, matokeo, ajali, maovu, mazuri, yale ambayo kwamba mwanadamu hana uwezo nayo, kutokea usiku wa Laylatul Qadr mpaka usiku mwingine wa Laylatul Qadr, ile takdir, yani kwa maana kwamba usiku huu ni usiku wa kupangwa mambo Ya mwanadamu yatakayomsibu katika mwaka mzima, ya furaha na ya misiba. Kwa hivyo ni usiku wenye hali nzito sana, ambao kwamba mwanadamu ataka awe yuko katika kumnyenyekea Mola wake, ile takdiri iwe njema juu yake. Inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar, sisi kila kitu tumekiumba kwa mpango na makusudio. Kwa hivyo hii hapa Laylatul Qadr imekuja kwa maana ya kuwa ni usiku wenye kupangwa ajali na mambo ambayo kwamba yatamfika mwanadamu. Sasa haya mambo matatu yote ukiyatanganya pamoja hayapingani katika kuieleza Laylatul Qadr. Ni usiku wa cheo, ni usiku wa kukadiriwa majaliwa ya mwanadamu, na ni usiku uliojaa kheri nyingi mpaka ardhi ikawa itakuwa ndogo iwe ina dhiki. Sasa mwanadamu ataweza vipi kufaulu kufikia usiku kama huu? Ni siri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni lini haswa bitahqiq, kwa taayini, anayejua ni Mungu. Ingawa kuna riwaya zinazoipa uzito siku fulani kushinda siku fulani, lakini ni mipango ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baadhi ya ndugu zetu huona kuwa Laylatul Qadr hupatikana katika kumi la mwisho, kwa hivyo wao huona waanze safari yao kuanzia tarehe 21 mwezi wa Ramadhani kwa kujitolea na kujipotolea kumwabudu Mwenyezi Mungu na kufanya mambo mazuri, wakitarajia katika hili kumi la Ramadhani la mwisho ndio tutaipata Laylatul Qadr. Naam, iko katika kumi la mwisho, lakini wewe kuipata mpaka uanze kutoka tarehe 1 Ramadhani, kwa sababu ni safari. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika mwezi wa Ramadhani alikuwa yuwasafiri akenda kwa Mola wake siku baada ya siku. Ile siku anapofika pale ambapo kwamba ndio kiwango cha mwisho cha mwanadamu anachoweza kukifikia, hapo huja ikathubutu Laylatul Qadr, kama alivyokwenda Nabii Allahi Musa katika miqatu Rabbi, akakaa siku 30, akawa hajafika pale panapotarajiwa, akaongezwa na 10, fatamma miqatu rabbihi 40 laila. Sasa wewe ukiwa waitaka Laylatul Qadr ni kutoka tarehe 1 mwezi wa Ramadhani, uwe utakuwa na tabia njema na amali njema na nia safi na ikhlasi, uende nayo uende nayo kila siku, wazidi kidogo kidogo mpaka ufike mahali itakapoteremka Laylatul Qadr, na wewe uwe una nasib katika fadhili za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, bauda man adraka Ramadhan falam yughfaru lah, amelaaniwa, ameepushwa na rehma ya Mwenyezi Mungu yule ambaye kwamba ataupata mwezi wa Ramadhani afunge pamoja na wanaofunga, kisha yeye iwe hatosamehewa dhambi zake. Ikimaanisha kuwa ikiwa wataka kusamehewa dhambi zako, haiwezekani kuwa wewe utangoja kumi la mwisho, ni kutoka tarehe 1 ujikusudie, ujisafishe, uwe waingia katika msafara mtakatifu wa kuelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fadhila kubwa, ummati Muhammad wamepawa kitu kikubwa sana kinachoitwa Laylatul Qadr. Takriban, yani umri wako ikiwa utabahatika wewe ufaulu mara moja, mara mbili, mara tatu, utakuwa wewe umefika mahali, umeishi miaka mingapi katika ulimwengu huu? Umri wako mdogo miaka 30, miaka 45, miaka 50, miaka 60, 70. Lakini ikiwa umefanya mazuri katika mwezi wa Ramadhani, ukapitiwa na Laylatul Qadr, na wewe uko katika hali njema, basi wewe utakwenda mbele ya Mwenyezi Mungu na umri mwingi mrefu ambao kwamba hukuishi katika ulimwengu, lakini kwa fadhila za Laylatul Qadr umeupata. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Ameteremsha sura mzima kuhusu masala ya Laylatul Qadr. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna anzalnahu fi Laylatil Qadr, hakika sisi tumeiteremsha hii ni Quran katika usiku mtukufu wenye cheo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema tumeiteremsha hii ni Qur'ani katika usiku wenye cheo. Lakini katika Suratul Qadr ukisoma kutoka mwanzo mpaka mwisho hupati dalili ya kukinaisha kuwa hii ni inna anzalnahu, hii ni dhamiri ya rudia Qur'an, mpaka tupate msaada kwa sura nyingine. Tukenda katika Suratul Baqara, Mwenyezi Mungu asema shahru Ramadhani alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayinatin min alhuda walfurqan. Katika aya hii ni unzila, na katika Suratul Qadr ni anzala. Kuna tofauti katika lugha ya Kiarabu linapotumika neno anzala au nazala. Anzala huwa ni jumlatun wahidan daf'atan wahida, lakini nazala ni tadrijian kwa miaka 23 kidogo kidogo. Kwa hivyo hapa yaonesha Qur'ani katika Laylatul Qadr iliteremshwa jumlatan wahida daf'atan wahida, na haikwenda mahali, haikutoka katika Lauhul Mahfudhi ikaja katika samau dunia, ilikuja katika kifua cha Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ikawa ile ruhu yake ni Al-Qur'ani Al-Karim. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema baada ya kutuambia inna anzalnahu, sisi tumeiteremsha hii ni Al-Qur'an, kitabu kitukufu, katika mwezi mtukufu, katika usiku mtukufu, kwenye kifua kitakatifu cha Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mambo makubwa, si mambo ya kuweza kuelezeka yakafahamika kirahisi. Ndio mbele tu Mwenyezi Mungu akasema wama adraka ma Laylatul Qadr, wama adraka ma Laylatul Qadr. Angalia ilivyotamu hii lugha. Yani tutatumia lugha gani wewe kama mwanadamu tukueleze hii Laylatul Qadr mpaka uweze kuielewa ilivyo? Ielewe kwa kadiri ya uwezo wako, tukuielewa haswa ilivyo si kazi rahisi. Wama adraka ma Laylatul Qadr, ni kipi tutakachokitumia kiweze kukujulisha wewe nini Laylatul Qadr? Hii yote ni kuonesha utukufu na uzito wa Laylatul Qadr, ikimaanisha kuwa si mambo ya kuweza kueleweka katika hunu ulimwengu tulionao. Alamil mulk, yataka mtu atoke aingie katika alamil malakut. Wama adraka ma Laylatul Qadr, ni kipi chenye kukujulisha utukufu wa Laylatul Qadr ni kitu gani? Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema Laylatul Qadr, usiku wa Laylatul Qadr, khairun, ni bora, min alfi shahr, kuliko miezi 1000, miaka 83 takriban kwa usiku mmoja. Ukibahatika kuwa na wewe utakuwa ni katika walowahi usiku kama huo. Na Laylatul Qadri yateremka kila mwaka, na kila mwaka yale mambo yana mahali yanapokwenda katika moyo wa al-Imamu Zaman. Baada ya Bwana Mtume ilikuwa ni al-Imamu Ali alayhi salam. Baada ya al-Imamu Ali ni al-Imamu Hasan, al-Imamu Hussein, al-Imamu Ali Zainul Abidin, al-Imamu Muhammad al-Baqir, al-Imamu Jaafar as-Sadiq, al-Imamu Musa al-Kadhim, mpaka kufikia kwa al-Imamu al-Mahdi al-Muntadhar ajalallahu faraja. Huyu ndiye anayepokea ile Laylatul Qadr. Na wale waumini katika usiku kama ule, kwa usafi wa nyoyo zao na ikhlasi na nia zao, na wao hupata zile tembe tembe na fadhila, wakabahatika kuyaona wanayoweza kuyaona wenye mato kwa nyoyo zao, kwa fikra zao, kila mmoja kwa kadiri ya uwezo wake. Ni kama mfano wa mvua inaponyesha, Bahari hutukua maji, mto hutukua maji, kisima hutukua maji, jabia hutukua maji, na kikombe hutukua maji, na kikombe cha kahawa na kisoda, yani kila chombo hutukua kwa kadiri yake. Kwa hivyo na mambo kama haya pia, kila moyo hutukua kwa kiasi cha kabilia ambao kwamba ule moyo unayo. Mwenyezi Mungu asema katika usiku mtukufu kama hunu, usiku bora kama hunu, tanazzalu lmalaikatu, huteremka malaika, malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hujaa katika ardhi kama hii. Sisi hatuwaoni kwa sababu hatuna mato ya kuweza kuwaona, lakini wenye mato na nyoyo huweza kuwaona na kusikia salamu zao. Dhalika fadlullahi yutihi man yashau wallahu dhul fadli alazim. Kisha Mwenyezi Mungu ameongeza waruhu, teremka na arruh. Baadhi ya mufassirina hufasiri arruhu ni Jibrili, na Jibrili ni katika malaika. Tanazzalu lmalaika, huteremka malaika, na Jibrili naye pia ni malaika. Arruhu hiki ni kiumbe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekiumba, ni kitukufu, ni kitakatifu kushinda Jibrili na Mikaili na Israfili. Kiumbe hiki huteremka katika usiku hunu tu, na kiko namna gani anayekijua ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kimeitwa arruh kwa kuwa ndicho kinachotoa uhai. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye almuhyi na yeye ndiye almumit, lakini amemweka Israili hutoa ruhu, amemweka Mikaili mambo ya riski, amemweka Jibrili mambo ya wahi. Na hiki kiumbe arruh, katika baadhi ya wanazuoni waona kuwa yale masala ya uhai amewakilishwa kiumbe huyu. Tanazzalu lmalaikatu waruhu fiha biidhni rabbihim, kwa idhni ya Mola wao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayeupeleka hunu ulimwengu. Hakuna linalojiri, la muathira fil wujud, hakuna mwenye kuathir katika alamil wujud illa Allah, ni Mungu tu. Viumbe vingine vote ni asbabu Mwenyezi Mungu amviweka, lakini mfanya mambo ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio ukaona hawa malaika wote na hoyo arruh wanaoteremka katika Laylatul Qadr kwa amri ya Mwenyezi Mungu hawana uwezo wa kufanya lolote illa biidhnillah, illa kwa idhni ya Mwenyezi Mungu, illa kwa idhni ya Mwenyezi Mungu. Na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kusema tanazzalu lmalaikatu waruh, kuna mahali pengine amerudi pia akatuambia yauma yaqumu ruhu, siku atakao kusimama arruh walmalaikatu safa, na malaika wakiwa wamepanga swafu, ikionyesha malaika ni kitu mbali na arruhu ni kitu kingine mbali, ni katika viumbe vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawa wateteremka min kulli amri, na kila amri, kila jambo lililopangwa tunaloweza kulielewa sisi na kutolielewa, kila kitu kwa idhini ya Mola wao. Salamun hiya, huwa ni amani tu katika usiku kama ule, hata matlai alfajir, mpaka alfajiri itomoze. Wengine wasema katika usiku kama hunu huwa malaika wazunguka wakipigia watu salamu. Katika usiku kama hunu huwa ni amani tu na utulivu wa nafsi, na nyoyo huwa zimestakiri, zimefika katika hadhra ya utukufu na ufalme wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie na sisi tuwe ni katika wenye kupata wenye fungu katika usiku mtakatifu kama hunu, na asitukoseshe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu fadhila zake ni kubwa. Hamnyimi mtu, ni mtu mwenyewe hujiwekea pingamizi asifike kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bila shaka masala ya Laylatul Qadr, usiku mtakatifu, Usiku mwema wa mwezi wa Ramadhani, ambao kwamba ni lengo la kila muumini afaulu katika usiku kama hunu. Lakini nazidi kuhimiza tusifikiri kabisa kwamba tutangoja kumi la mwisho. Nia zetu iwe ni kutoka tarehe 1 Ramadhani, twajua kuna Laylatul Qadr na twajiandaa na twenda taratibu mpaka pale tutakapojaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kwa fadhila za Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mwenyezi Mungu atujalie ni katika wale ambao kwamba yastami'una alqaula fayattabi'una ahsana, wala haula wala quwwata illa billah. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
رمضان قد أهل بالصيام وأطل مصيدا أهلا وخلا.